Mapema hii leo baada ya wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na viongozi wengine wakiwemo magavana na maseneta kukutana na Rais William Ruto mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi katika kile ambacho wamedai kwamba ni kuangazia baadhi ya maoni ya Wakenya na kupelekea hatua ya baadhi ya kodi kuondolewa kwenye ule mswada wa fedha mwaka 2024. Kinachosubiriwa sasa, mtazamaji, ni hapo kesho ambapo mswada huo tayari mabadiliko hayo ama tuseme tayari yamewasilishwa katika bunge hapa nchini Kenya, ila hayajaorodheshwa, kumaanisha kwamba kesho huenda kukawa na kikao maalum kwa siku mbili kama sijakosea, ambapo watakuwa wanajadili baadhi ya mabadiliko hayo na kupigia kura yale ambayo yatolewe, yale ambayo yabakie. Alafu baada ya hapo labda siku ya Alhamisi ndio tutajua mbivu na mbichi kuhusiana na mswada huu iwapo utapitishwa au utaangushwa. Nadhani ni hayo tu kutoka sasa kutoka katika ama kuhusiana na mswada huu, lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalijitokeza kupinga bajeti ya mwaka 2024. Mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Boniface Mwangi kwenye mahojiano na KTN News mapema hii leo, Mwangi amewataka wananchi kuungana na kushiriki kwa kauli moja kupinga bajeti akitaja kuwa inayokandamiza mwananchi. Pia amesema kuwa Rais William Ruto atastahili ama anastahili kupunguza ziara zake za nje ya nchi kwani zimechangia pakubwa kupanda kwa kodi. Amemtaka Rais Ruto pia kuwachukulia hatua za kisheria viongozi ambao wamehusishwa na kesi za ufisadi serikalini. Amesisitiza kuwa wataendelea na maandamano ya amani hadi serikali isikie kilio cha wananchi.
Ushuru walipe madeni. Wanalipa madeni gani? Ni nani tulikopa nani? Pesa ngapi? Na tunalipa nini? So we need a debt audit. Jua kama ile pesa ambayo tunasema tunalipa madeni, tunalipa madeni gani? Wakati rais alichaguliwa na deputy wake alisema kwamba kulikuwa na state capture na pesa ziliibiwa. Wale wezi ambao waliiba zile pesa hawajafuatwa, hawajashikwa, hawajachunguzwa. Kwa hivyo tunalipa deni ambazo ziliibiwa, pesa ambazo zilikopwa zikaibiwa ndio tunalipa. Kwa nini tulipie pesa ambazo ziliibiwa? Tutafute wale ambao walioiba hizo pesa washikwe, warudishe zile pesa ambazo waliiba, ndio Wakenya cha kuumia. Kenya mzima tunaumia. Rais Ruto anasema kwamba yeye ni rais wa mama mboga, watu wa bodaboda, lakini ukiangalia wale ambao wanaumia sana ni wale maskini ndio wanaumia sana. Wamebomolewa manyumba katika vitongoji duni, Mathare, Mukuru, wamevutwa makazi na serikali isikii kilio cha watu. So leo maandamano ya leo ni kilio cha haki. Tunasema kwamba serikali mnatuumiza, mnatugandamiza, tusikizeni. Yule jamaa ni tourist, yeye ni mtalii. Kila saa ni ndege tu, ndege tu. Anafanya kazi wakati gani? Hafanyi kazi. Amekuwa ya hostess. Kila saa tu ako tu kwa ndege tu. Arudi hapa tufanye kazi. Acha kuzurura sana.